Serikali ya Marekani imetangaza kumwekea vikwazo afisa mwandamizi wa polisi nchini Tanzania Faustin Jackson Mafwele kwa tuhuma za ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na ukandamizaji wa raia. Tangazo la uamuzi huo limetolewa na Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Marekani na kuchapishwa rasmi kwenye tovuti ya wizara hiyo usiku wa kuamkia leo. Washington imesema inazo taarifa za uhakika za kuhusika kwa Mafwele na vitendo vya ukandamizaji wa haki za binadamu na ukatili. Mojawapo ni kisa kilichotokea mwaka jana cha kukamata, kuteswa na kufanyiwa vitendo vya kutweza utu na wanaharakati Agatha Atuhaire kutoka Uganda na Boniface Mwangi wa Kenya waliokwenda Tanzania kufuatilia kesi iliyokuwa inamkabili kiongozi wa upinzani Tundu Lissu. Chini ya hatua hizo za vikwazo, Mafwele hataruhusiwa kuingia nchini Marekani.